Sasa siku ile ifika ya kuondoka na kwenda kutoka pale nchi ya Misri, Bwana aliwaambia hivi, usiku wa leo hamlali hapa, mtakuwa na madarasa na mafundisho mbalimbali, lakini mtamla Pasaka mkiwa mmesimama na mmejifunga mkanda sawasawa, saa ya kuondoka, na panga ziko vizuri sawasawa kabisa, na mtamla mko wima wima, huku maana ni saa ya kuondoka. Mtu yeyote asilale popote, asikae popote, ana saa ya kuondoka imefika. Unanisikia vizuri? Mwambie ndugu yako, saa ya kwenda imefika.
Saa ya kwenda imefika.
Sasa kifuatacho, simama kwa miguu yako, maana saa imefika ya kwenda. Hii saa ya kwenda ina uponyaji. Hii saa ya kwenda ina ukombozi. Hii saa ya kwenda ina baraka. Kwa hiyo mnaponywa kwa jina la Yesu. Nasema mnaponywa kwa jina la Yesu. Unajua Mungu akipeleka majeshi yake kupambana, swala la uokovu, swala la uokoaji sio swala la raia, ni swala la majeshi, ni swala la kijeshi. Swala la uokoaji ni swala la kijeshi. Na ndio maana Mungu Mwokozi mwenyewe yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni, naye ni mwokozi. Kwa hiyo wanaotumwa kuokoa lazima wafanane na yeye mwenyewe. Ndio maana yeye ni kichwa, ninyi ni mwili wa kwake. Na nisikia vizuri, lakini hapa duniani ninyi watu wa Mungu hapa, mpeni Bwana heshima kama vile vizuri anasemayo.